For the public consumption. Gentleman is here.
Ikiwa ni siku kadhaa zimepita tangu Tiwa Savage mripoti msanii mwenzake kutokea nchini Nigeria Davido kuwa amemtishia maisha tena kumwambia kuwa awe makini anapokuwa Lagos, Nigeria, anaweza kumfanya kitu kibaya, na hii ni kutokana na ukaribu wake na baby mama wake ambao yani Davido na baby mama wake hapo sawa. Basi ndicho kitendo ambacho kimemchukiza Davido mpaka kumchukia Tiwa Savage, na Tiwa Savage kusema mengi sana ambayo yalikuwa behind, ambao watu wengi sana tulikuwa tufahamu kuhusu hao. Kuna hili ambalo siku ya jana Tiwa Savage amelithibitisha kupitia Insta story yake kuwa amevamiwa huko London, Uingereza, licha kuwa kuachia full details ni nini ambacho kimemkuta, lakini alisema tu kuna uvamizi ambao amefanyiwa London, na ni maneno machache ambayo aliandika kupitia Insta story yake kama unavyo hapa, na hii kutengeneza sintofahamu. Je, amevamiwa? Kuna vitu vya thamani ambavyo vimechukuliwa kutokea kwenye maya yake, alikuwa kwenye gari, ama amevamiwa kwenye mjengo wake mpya ambao alinunua mwishoni mwa mwaka 2023, ama hapa ni nini ambacho anakimaanisha, huku wengine wakisema kuwa je, haya ndio mambo ambayo aliyasema kwamba chochote kibaya ambacho kitamtokea hivi karibuni, iwe kuathiriwa kimwili ama chochote kitu, basi Davido huenda kama husika moja kwa moja ndicho ambacho kimetokea ama la, lakini tu ndio taarifa ambayo imeweza kuchukua nafasi kumhusisha Tiwa Savage, na huenda hapo baadaye akatoa full details ni nini ambacho kimetokea, amevamiwa nyumbani kwake na ni nini ambacho kimechukuliwa ama amenusurika vipi. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.